Wanaharakati wa masuala ya kijinsia katika jamii ya Kuria wanasema kuna hofu ya ongezeko la visa vya ukeketaji wasichana katika eneo hilo, hasa wakati huu ambapo shule zimefungwa kwa likizo ndefu.
Hayo yanajiri huku maafisa wa polisi wakiimarisha vita dhidi ya ukeketaji kote nchini. Maafisa wa utawala wamehimizwa kuwa macho na kuwachukulia hatua kali wanaohusika na ukeketaji.
Huko Embu, mwanamke mmoja anazuiliwa na polisi kwa kumkeketa bintiye wa umri wa miaka 9. Kisa hicho kimetokea huku mwanamke mwingine kutoka sehemu hiyo akimjeruhi vibaya mwanawe wa kiume.
Wakati niliingia kwa hiyo mboma, mtoto alikuwa na stress na uchungu mingi sana, sababu ya hiyo kidonda. Haki ya mtoto iko na nguvu hata kuliko ya watu wengine, sababu mtoto vyenye utamlea na vyenye atakuwa akiona ukiwa na roho yake, ndipo atakuchukua kama mzazi.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Embu Kaskazini, William Owino, ameonya kwamba maafisa wa usalama wako macho kuwalinda watoto wakati huu wa likizo ndefu.
Hivi juzi tulimshika moja yule jamaa sugu ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kusambaza bangi kwa watoto wetu, na tulimshika na about 42 rolls of bang, na ni kwa sababu ya jitihada na ushirikiano kati ya wananchi, jinsi mlivyotupea information na machifu wetu ngao walifanya kazi mzuri.
Cecily Warue ambaye ni kiongozi mmoja wa Embu aliongoza juhudi za kuwaokoa watoto hao wawili na akatoa wito kwa serikali iwachukulia hatua kali waliohusika visa hivyo viwili.
Mtoto wa kike anafaa kukubalishwa kukua kiroho, kukua kimasomo, kukua kimwili, lakini sio kukeketwa aambiwe ndio amekomaa. Akili haikomai kwa kukeketa sehemu za siri.
Wazazi pia wamehimizwa kuwalinda watoto wao dhidi ya dhulma za aina yoyote, akisema hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wale wanaokiuka haki za watoto. Nisimano Okoth.